Tayari nimeshamsafisha, yuko tayari kwa masharti.
Sambala, karibu sana. Unataka utajiri?
Ndiyo mkuu.
Utajiri umepata. Utakuwa na mali za kila aina, utakuwa na nguvu, utafanya kila unachotaka, ila inabidi uchague masharti. Utachagua moja kati ya masharti yafuatayo. Inabidi umuoe mama yako. Je, uko tayari?
Samahani mkuu, naomba unibadilishie sharti lingine.
Sharti la mwisho, inabidi usiwe na mahusiano na mwanamke wa kawaida. Unatakiwa uwe unafanya mapenzi na maiti kabla hajazikwa. Masharti ni hayo, angalia lipi linakufaa.
Samahani mkuu, naomba unibadilishie sharti lingine.
Hayo ndio masharti yako, na inabidi uchague. Ikishindikana, utajiri utakosa na wewe utakufa, maana ushaingia humo, hutakiwi kutoka bila kukubaliana na sisi.
Sawa mkuu, nimekubali sharti.
Naam, Diakora. Naam, Diakora. Naam, Diakora.
Wewe ni tajiri sasa, unaweza kwenda. Karibu sana.
Diakora. Diakora. Diakora.
Pole sana wanangu. Nagwa. Kwa mnene ghafla. Kwanza ngoja ninywe maji nishushe pumzi. Siamini. Bika wewe mimi. Leo nimevaa matenge na nyumba kubwa safi. Sio tena kile mara nge kapita, mara sijui juisi, mara mende, jana Nagwa wewe.
Kwanza kabisa mimi napenda kutoa shukrani za dhati sana kwa ndugu yangu Nagwa kwa sababu ameweza kunitoa katika mazingira magumu sana mama, nadhani unafahamu.
Nafahamu sana mwanangu.
Huyu ni zaidi ya ndugu kwangu.
Ni kweli.
Bro, shukrani sana.
Thank you Lord. Kwa heshima ya mama. Kwanza kabisa niseme asante mama.
Asante mwanangu.
Wanasema mama ni Mungu wa pili katika dunia, baada ya yeye anafuata mama mzazi. Kitu ambacho najivunia kumuona Sambala ame exchange, amekuwa mtu tofauti na vile ambavyo tulikuwa tunamuona way back, watu walivyokuwa wanamuona, huyu ni mtu gani?
Ni kweli.
Sambala ulikuwa una muonekano way back, lakini this time mpaka mama anazungumza to be happy. Si umeelewa mama? Mimi niseme bado na Sambala nimemchukulia kama ndugu yangu na nimemweka katika familia yangu.
Ndio mwanangu.
Mimi ninapokuwa na matatizo, Sambala ana uwezo wa kunisaidia kama ndugu yangu wa karibu.
Nashukuru.
You know me maniga. Lakini pia Sambala nimemchukulia ni mtu wangu wa karibu sana. Mimi ninapokuwa nimekwama, Sambala ana uwezo wa kunisaidia. Lakini pia yeye anapokuwa anakwama, mimi na uwezo wa kumsaidia. Hayo ndo maisha ya familia ambayo inabidi iishi kwenye ulimwengu huu. Pesa ni ngumu na pesa ni rahisi. Unapoamua kujituma kwenye kuitafuta pesa, basi kweli pambania pesa. Usikubali kudharaulika mama.
Ni kweli.
Si umeelewa? Look at you. Unaonekana msichana miaka 16. Yes.
Unaonekana msichana ambaye ana miaka 16. So ni kitu ambacho kwanza na feel happy, na enjoy, na fly. Ni kitu ambacho kikweli hakiwezi kuwa cha kawaida. Mpaka namuona ndugu yangu umeimprove.
Yaani baba, yaani mimi sina la kusema.
Yes, ma'am. Ndio
Jamani, duniani hapa hamna mtu mbaya.
kabisa.
Yaani mimi nimekuwa basi nipaka bado.
Mama umenenepa, umekuwa mzuri.
Cheki Sambala. Yaani mwanangu anang'aa, kumbe mweupe. Kabla hujapaka mafuta lakini unang'aa. Ulipauka na mitofali.
Mama, baada ya kula chakula hichi nitaenda kufanya shopping leo. Yes.
Wapi tena?
Natoa mimi pesa, Sambala wewe tulie. Mama, leo naenda kufanya shopping. Tukitoka shopping kuna sehemu tutaenda. Leo mama nataka ukamtafute baba.
Hiyo hapana baba.
Mama, leo nakutania.
We. Unafikiri nataka fujo? Vurugu tena? Kaka mwenzangu niache, niko mpana huku nikiangalia kuna baba Nagwa, huku na Sambala mwenyewe niko kati. Haya, shida ya nini tena jitu nyuma nyuma huko?
Mama namnunulia gari kwa pesa.
Kweli?
Yes.
Sambala hii.
Toka bwana. Oya, naomba tuheshimiane ujue Ashibai. Naomba usiniharibie siku. Msepa.
Naomba unisamehe mpenzi wangu, mimi bado nakupenda mwenzio.
Mimi naamini mwanamke bora ni yule anamvumilia mwanaume kwenye shida na raha. Lakini Ashibai ulishindwa hivyo. Ulinidharau Ashibai. Kwa hiyo sitaki kukuona tena katika maisha yangu. Naomba utoke.
Ni kweli mimi nilichokuwa sikipendi kutoka kwako ni ule umaskini, haki ya Mungu. Hivi hata wewe mwenyewe ule umaskini ulikuwa upendi.
Ha.
Mama,
Mimi leo tena.
mama basi ongea na kijana wako, mimi mwenzio nampenda bado. Mama,
Leo unaniita mimi mama.
mama tafadhali.
Eh?
Mama naomba unisaidie mama.
We, usinipigie magoti, mimi sio Mwenyezi Mungu. Pigia magoti Mungu. Kama unamkosea Mungu mimi utaweza? Wewe uliniambiaje siku ile? Eh? Ulisema mimi siwezi kukaa na mwanao. Mwanao wenyewe hajulikani kama mwanamume au mwanamke. Leo unaniomba tafadhali eti nikubembelezee. Hebu niambie huyu mwanamke mwanamume?
Umeona mpaka aliniambia mimi nanuka. Oya, nenda.
Huna haya.
Mama naomba unisaidie mama.
Leo tena we sura imekushuka kama paka mwizi. Hey, we.
Ah, toka, toka.
Toka kwenda.
Toka. Una akili wewe. Sura baya. Sura umevimba kama container. Mara buku. Afisa nikwambie kitu. Mimi nilikuwa nakupenda kwa sababu nilikuwa sina hela. Sasa hivi nina hela, uso mbaya kama nini? Unaona sura lake?
Wewe ulimpendea nini?
Kama umetoka Pakistan, sura mbaya.
Nilikwambia mimi huyu mwanamke simtaki. Ana sura tafikiri buti la jeshi, lakini wewe ulimng'ang'ania kama kitu gani? Ana nini yule? Hana lolote, mtu wenyewe hana mbele wala nyuma, lakini wewe uling'ang'ania. Leo ndo unalijua hilo. Nimependa kweli show yako.
Sifuri ni nini? Unasemaga hakuna kitu. Twende mama ndani.
Umeona? Nyumba anakaa wenye hazi bibi. Tanguliza kwato zako mbele.
Afu limesuka mibutu kanyau.
Sambala mwanangu.
Naam mama.
Umeona sasa hivi una maisha mazuri, maisha safi. Hata jina la Sambala sasa ukiitwa Sambala kweli, Sambala kweli. Unameremeta. Sambala umekuwa mtamu mwanangu. Sambala. Unajua umekuwa tajiri mkubwa hapa. Pote hapa wanakuogopa, unawatingisha.
Ni kweli mama.
Eh? So, si vijana wenzio, si wazee, wote wanakuogopa. Pesa bwana kitu kingine. Ila Sambala kitu kimoja tu. Sambala mwanangu, jitahidi upate mwanamke. Mimi nataka wajukuu. Nikwambie kitu, mali bila watoto hey, huyayuka kama upepo baba. Kweli kabisa nakwambia.
Mama, sio kwamba sipendi kuoa. Napenda sana.
Ila
Lakini unakumbuka kipindi nilichokipitia mama katika mahusiano.
nafahamu
Niliteseka sana katika mahusiano mama. Na kingine mama, nadhani unafahamu kwamba na pesa nyingi sana mpaka naogopa.
kweli.
Kwa hiyo lazima niwe mtulivu katika kutafuta mwanamke. Mama, unajua sasa hivi tunaishi vizuri humu ndani kwa furaha, Sasa sije nikaita mwanamke hapa kaja kaharibu hali ya hewa.
Unaogopa upepo wa kisulisuli? Sambala bwana. Mimi bwana nimekusikia mwanangu. Na sikupingi maamuzi yako. Ila ninachokuomba baba, jitahidi. Fanya hali na mali nipate wajukuu mimi.
Haina shida.
Ukiondoka na baki ndani peke yangu, kaji na mizi. Ukisimamisha gari uko usikii huku ndani, ukisikia makelele bibi na wajukuu zake wanagombana. We acha hicho, usishike hapo. Oh, aya, kavunja remote jamani huyu mtoto. Usikii la mwanangu.
Ya, nasikia raha mama, ni kweli, yani umeongea mawazo mazuri na kuahidi nitalifanyia kazi jambo lako, haina shida.
Ndio mwanangu wa pekee wewe.
Alafu mama, samani, vipi ulifanikiwa kulifanya lile jambo?
Jambo gani tena?
Jamani, si nikwambia ukadraw zile milioni 30?
Ah.
Anacheka.
Umenishtua.
Sasa nimekushtua nini?
We, nilijua labda kuna balaa limetokea leo imefanya ta. Si unajua wengine hatujazoea hizi mambo ya hela. Ndio tunajifunza mwanangu we.
Diakora. Ora. Diakora. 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 Diakora.
Diakora.
Diakora.
Sambala ndugu yangu, mi najiona kama Makachole, sistahiki hata kukaa mbele ya macho yako. Sina tofauti na mtu ambaye anastahili adhabu. Hivi unavyoniona hapa saizi, watu wananisubiria mimi nipeleke pesa kwenye msiba.
Umefiwa na nani?
Ni dada yangu amefariki,
Wewe Mwantumu amefariki? Amepatwa na nini?
wala hakuumwa. Tulikuwa jana tu tunapiga naye stori, tulikuwa tunalishana lishana. Wakati nikiwa kwa mama Mtumwa, nafuatwa na mtoto mdogo, naambiwa dadako amefariki,
Naomba unisikilize mwanangu. Hakuna mwanadamu ambaye amekamilika. Mimi nitakusaidia.
na sina hata shilingi 10 unavyoniona.
Nitakusaidia kuanzia mazishi na kila kitu. Sasa hizi ndugu zangu,
Salama.
kwanza kabisa poleni sana na msiba. Kwa upande wangu nimepokea msiba huu katika masikitiko makubwa sana, kwa sababu ni binti ambaye nilikuwa namfahamu, tunaishi wote hapa mtaani, Na kingine, Bwana Manamba amenieleza changamoto ambayo iko hapa. So Manamba ni rafiki yangu wa muda mrefu, nikaona kabisa kwamba anahitaji kumsaidia. Kwa hiyo kama mtojali, ningeomba niruhusu kwanza kwenda kumuona marehemu.
Ah, ingia tu, hamna shida.
Asante sana. Poleni sana ndugu zangu. Manamba, tuko pamoja kweli. Mimi naahidi kulisaidia hili jambo tena kwa moyo wangu mmoja. Vipi, kuna bajeti yote ambayo mliiandika?
Ni hii hapa.
Nilikuwa naomba mhifadhi. Basi sawa.
Kila kitu kiko sawa katika bajeti hiyo, kila kitu kiko sawa. Manamba, fanyeni hivi. Fanyeni hivi. Fanyeni hivyo.
Nisubiri kaka. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa sawa.
Jojo, unajua mimi unanitia wasiwasi sana msiba wa huyu binti. Kama ni jini kama wanavyosema wao, si ningetoka damu sehemu zote zenye matundu? Kwa nini natoka damu sehemu moja tu kikeni? Au unalionaje hili?
Ndasa, ngoja nikwambie kitu. Sawa? Hakunaga jini wa namna hiyo. Kama ni jini basi atakuwa jini wa kisasa. Ila kwa uzoefu wangu mimi na utaalamu wangu mimi ninavyofahamu mimi, lakini sijawahi kuona jini wa namna hiyo. Damu zingetoka matundu yote, haiwezekani ikatoka hapo tu. Lakini mimi ninakuwa na wasiwasi na huyu Sambala, huyu tajiri wetu hapa mtaani. Kwa sababu gani? Ukitokea tu msiba wa mtoto wa kike, mwanamke yote ukitokea msiba, yeye anang'ang'ania kimbelembele kwenda ndani kuiona maiti, anajifanya anasomea na kila kitu ni yeye. Lakini akifariki mtoto wa kiume ashughuliki na chochote kile. Mimi wasiwasi wangu mkubwa sana uko juu ya Sambala. Ila usimwambie mtu.
Unajua wasiwasi ndo akili, lakini kama unavyojua Sambala ndo tajiri hapa mtaani. Na kama unavyoona tangu msiba umetokea, hao kina Manamba hawana hata mia mbovu. Yeye ndo amehudumia msiba na yeye ndo kila kitu katika msiba huu. Kwa hiyo bila yeye sijui hata nini kingefanyika hapa. Kasaidia, kwa hiyo hawezi kumkataza kufanya chochote kile anachojisikia.
Sawa. Ngoja nikwambie kitu. Sisi tubaki na kitu kimoja tu, lakini kaa ufahamu kwamba utajiri una siri kubwa sana. Utajiri una mambo mengi mengi na hakuna watu wachafu na mambo ya kutisha kama matajiri. Ila mimi wasiwasi wangu uko kwa Sambala, ila hili jambo tuliache kama lilivyo. Ina maana hata wewe ukidondoka sasa hivi atang'ang'ania kuja kwa nini maiti yako. Nakwambia Sambala, wewe kufa Sambala, umekufa, atang'ang'ania kuja kusomea maiti yako na wewe.
We, nani? We? Mimi nitaenda kusomewa kweli.
Basi sawa. Unaelekea wapi?
Chota maji.
Basi fanya haraka sana ili tuje tuendelee, maana nimempa mtu kazi ya ikuni muda mrefu sana, kapasua kidogo kaondoka. Nataka niangalie vijana waje kupasua.
Sasa wewe si ukate tu hapo na unene upungue, ufanye mazoezi.
Wewe mimi mkubwa wako. Alafu fanya haraka urudi, umeona vitembele hili? Uje msaidie mwenzio. Sawa?
Sambala. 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 Haupaswi kuniogopa. Niko hapa nikupata mpenzi wangu. Kiukweli umenifanya niwe tofauti sana. Tangu uliponiingilia siku ya jana na kunitoa usichana wangu, nimefarijika. Yaani furaha nilionayo siwezi kuielezea. Nataka ujue kwamba utakuwa nami siku zote za maisha yako. Nakupenda sana.
Sambala. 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 What's wrong with you? Are you okay?
It's okay bro.
Why?
Yaani sina raha mzee. Yaani nashukuru kwamba naishi maisha mazuri na good time, si umenielewa, na nyumba kali, na gari kali, lakini bro mwisho wa siku nahitaji kuwa na mademu wakali, lakini mwisho wa siku natembea na wafu. That's no fair bro. Naomba unisikilize. Yaani kama inawezekana naomba niende kwa mkuu anibadilishie masharti.
Shut up!
Shut up what?
Sambala, mimi huwaga natumiaga sana akili kuliko maisha ya mtu mwingine. Formula za maisha yangu nilishakupa way back. Niliishi na wewe katika formula zote na nilikuwa nakwambia kabisa, today kuna moja, mbili, tatu. Eti umekaa umewaza, sio mpumbavu gani anakushauri, unakuja kuniambia mimi eti nahitaji kwenda kumwambia mkuu. Ila yote haya wewe ndo unajitakia. Since day one nazungumza na wewe nikakwambia kabisa, wewe sasa hivi ni mtu ambaye unamiliki pesa nyingi sana. For more guys watajaji kuhusu wewe. Nikakwambia ama unapokaa. Lakini ukaniona kama nothing, ni mtu ambaye anazungumza kitu ambacho hakina maana kwako. Ukajiamulia wewe kuishi unapotaka. But this time you say kwamba wewe unataka kwenda kumwambia mkuu unahitaji abadilishe masharti ama kutoka unapokaa. Sharti, umechagua masharti. Lakini uchague kufa au kuishi.
Naomba mtoe kwenye chama.
Don't touch. Touch. Unapozungumza na mimi usinishike. Don't touch, brother. Look at me, my nigga. Look at me. When you touch me, are you crazy?
Yes, I'm crazy. I'm crazy. Yes, I'm crazy. Yes, I'm crazy. I'm crazy. Diakora. Diakora. Kora. Samani mkuu. Leo nimekuja na mambo mawili mkuu, naomba unisaidie.
Masharti au nijitoe kabisa nirudi kuwa maskini kama zamani.
Sambala, habari zako zote tunazo. Kwa nini unataka kutukimbia na wakati sisi tayari ni wake zako? Yaani unachokifanya ni sana bure, kwa sababu sisi hatuwezi kukuacha. Tunakupenda wewe, tayari ni mume wetu. Popote uendapo tutakuwa na wewe. Kwa nini unataka kutukimbia?
Mimi nimewachoka, sikuishi na nyinyi tena. Maisha haya yamenishinda, siyawezi. Nahitaji kuoa mwanadamu mwenzangu, ila sio nyinyi.
Unajidanganya Sambala, maamuzi yako tayari umeshachelewa, wala huwezi kutuacha na hatuwezi kukaa mbali na wewe. Na kama ni hivyo, ni bora tukuchukue twende tukaishi wote kuzimu. Huwezi kukaa mbali na sisi.